Kwa watu ambao wanahamia makanisani, ametoka kanisa ambalo naamini lipo kiroho sana, kwa akifika hapa hana haja na mafundisho. Umeshafika level, umeshafika viwango. Wakorintho wa kwanza sura ya 8 mstari wa 2 inasema hivi, mtu akidhani ya kuwa anajua neno. Okay, 1 2 go, tusome wote kwa pamoja. Soma kwa sauti yako yote. 1 2 go. Kwa ukijifanya unajua neno, wewe hufanyi nini? Haujui kitu. Naomba rudia tena, 1 2 go. Mtu akidhani ya kuwa anajua neno, hajui neno lolote. Umeelewa hiyo kitu? Hata mimi mchungaji ninayefundisha bado kuna dimension sijui. Ndio maana najifunza, watu wa Mungu. Mimi nanunua vitabu. Na si sasa hivi kwamba ndo nimeanza kununua vitabu. I buy books. Why I do so buy books? Kwa nini nisome vitabu namna hiyo kwa kiwango hicho? Kwa sababu naamini napaswa niendelee kufanya nini? Kujua. Maarifa yanaongezeka. Vipi wewe ukikaa hapa, si unajiona unajua kila kitu tayari? Apostle atanifundisha nini? Na Mungu akiuona moyo wako ujuaje hata kutendea unachokitaka. Niko toka ni kuzuri kuliko hapa. Unakuwa mjuaji, ni hatari sana. Hautaona baraka za kiungu. Ibada ndefu sana, ibada fupi sana, ibada hii haina hiki, hii haina hiki. Unakuwa unajua too much. Knowing too much is dangerous. Na utashangaa moja ya alama itakao kuonyesha kwamba huu ni ujuaji. Unajua vingi lakini havikusaidii kitu. Havijakupeleka mahali popote. Ni sana muda najituma, sawa, juhudi zako zimekupeleka wapi? Hapo ndio utajua kwamba mtu yeyote akijifanya kuwa anafanyaje, anajua, hafanyi nini? Hajui kitu. Lengo ni kwamba moyo wako unyenyekee kuyapenda mafundisho na neno la nani? La Mungu. Ukielekezwa utafuata unachoelekezwa, na hapo ndipo unakuwa mtoto wa Mungu. Haya, tunaenda the verse. So njia ya kwanza shetani anaitumia kukuchallenge. Anatumia nini? Kujifanya unajua. Unakuwa unajiona unajua, unakuwa unajiona mjuaji. Hiyo ni mbinu ya shetani ya kwanza kabisa shetani anaitumia. Namba 2 ni ubize. Kwa nini huji kanisani? Niko bize. Nimepata deals. Nikikusanya ndio nitamtolea Mungu. So I am busy. Are you busy? Thank you, sir. The time is coming. Uko busy Jumatatu, uko busy Jumanne, uko busy Jumatano, uko busy Alhamisi, uko busy Ijumaa. Kuna watu mnaona wanashinda makanisani, si kwamba ilikuwa ni tabia yao. Unajua nimekukumbuka mtumishi. Watu sasa hivi huyu sijajua tu alishatupaga testimony yake. Ulikuwa unashinda makanisani, nipe microphone. Now sometimes when we talk things it's like we are his microphone zimewashwa. Hebu washa hii microphone. Wewe ulikuwa unashinda kanisani, njoo hapa nakushikia microphone. Ulikuwa unashinda kanisani? Jesus. Mbona hii iliwashwa? Jesus. Haya, ulikuwa unashinda kanisani?
Hapana.
Ulikuwa unashinda kanisani?
Ndio.
Unakuwa unaenda viwanja?
Ndio.
Sasa hivi ukitoka kazini?
Anakuja kanisani.
Akitoka amechoka kazini anakuja kanisani. Muulize kwa nini? Sio kwamba ilikuwa ni tabia yake, hapana. Umwambie kwamba labda zamani alikuwa busy kuliko sasa hivi. Sasa hivi yuko busy kuliko zamani. Lakini still he can come to church. Unachokiona ni sababu inayokuzuia kuja kanisani, si sababu bado hayajakukuta. Ni kwa sababu upo kwenye kipindi cha mavuno. I'm telling you, kuna wakati ambao dili hazitakuwepo. Kuna wakati ambao biashara haitakuwepo. Kuna wakati ambapo wateja hata kupigia hata moja, na hata kuwa ni shetani, atakuwa ni Mungu mwenyewe amedry ili akuingize kwenye shule yake. I'm telling you, kubali kufundishwa na mchungaji kuliko na Mungu mwenyewe. Shule ya Mungu ni ngumu mno. Kama yuko mchungaji wa kulisha neno la Mungu, kubali akufundishe. Sio Mungu mwenyewe kupitisha kwenye shule yake. Waulize wachungaji ambao Mungu aliwaita na hawakuwa na wachungaji wa kuwaongoza. Unasikia anakuambia nilipoteza watoto, nilipoteza biashara, nilipoteza kazi. Unafikiri nampa Mungu utukufu? Mungu anapata utukufu kwa kuita wewe alafu poteze vyote ulivyo navyo. Lakini mtu anapoteza vyote alivyo navyo kwa nini? Kwa sababu hana mwalimu wa kumfundisha kwenye wito anaopokea.
God, my God. So shetani ana challenge, anakuweka unakuwa busy. Busy. Hauko busy ni kiburi cha maisha. Nisikilize mtu wa Mungu, hauko busy kumtumikia Mungu, ni kiburi cha maisha. Hauko busy kusurrender maisha yako kwa Yesu, it is a pride of life. Wewe una kiburi tu. Let me tell you, Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza, Biblia inasema mtumikie muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku za giza, siku zilizo mbaya, utakaposema raha. You are not busy. Yote tunayoyahangaikia hapa duniani atabakia hapa, plus mume wako, plus ndoa yako, plus watoto wako, chochote. Yoyote anayekusumbua mwanangu, siku moja utamwacha, hautakuwepo. Na kama hutamwacha atakuacha. Na siku amekuacha ndio utagundua hakuwa mtu wa maana kwenye maisha yako. Sit down. Siku amekuacha ndio utagundua hakuwa mtu wa maana, hakuwa mtu wa thamani kwa kipimo unachowaza wewe. Nataka nikuhakikishie, let me submit this to you. Hakuna wa maana kwenye maisha yako zaidi ya Mungu. Hakuna cha maana kwenye maisha yako zaidi ya Jehova aliyekuumba. Anastahili kutumikiwa kwa wivu mkubwa. Hali barabakata. Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Maanake huna furaha ya kazi, huna furaha ya biashara, hauna furaha ya ndoa. Mke wako ni kikongwe, mume wako ni kikongwe, watoto wamekuacha, biashara huna, wamekwambia, madaktari wamekwambia usile nyama, usile kuku, usile samaki, usile kitimoto, usile ng'ombe, usile mishikaki, usile maini, usile firigisi, usitembetembee ovyo. Ai, huna faida na vyote unavyovitaka. Anasema mkumbuke muumba wako kabla hazijaja hizo siku. Hutakuwa na kitu cha kumweleza Mungu. If you want to mature in the spirit, lazima ukubali. Oh my God. Napenda Biblia inasema mtu anayependa mambo ya dunia kuliko Mungu, kwanza Mungu hayumo ndani yake. Usiyapende mambo ya dunia kwa kiwango ya kwamba yanakuzuia muda wa kuja kukesha kuomba, mtu ya kuja kuwekeza kwa ajili ya roho yako na uzima wa milele. Mimi nikaangalia hawa mama zangu na wazee wetu wengine, huwa nawaangalia afu najionea huruma mwenyewe. Nasema laiti huyu Yesu ningemjua mapema zaidi ya sasa hivi. Heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu. Heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, bila kujali kitu chochote. Wakikukana wewe ng'ang'ana, ng'ang'ana. Wakikukana wewe ng'ang'ana, ng'ang'ana, kitu chochote. Listen to me. Usijifanye uko busy na jambo lolote. It's just a pride of life. Namba 3, mbinu nyingine shetani anaitumia. Shetani anatumia udhuru. Hapo andika kitabu cha Mithali sura ya 15, Mathayo sura ya 13 21 mpaka 22 na Marko 8:36. Marko 8:36 ongeza maandiko na Mathayo 13:21. Nayo maandiko kayasome. Go and read these scriptures. Oh my God. Udhuru wa mara kwa mara. Hiyo namba 3. Shetani atatumia udhuru wa mara kwa mara na kujitetea. Utakuwa unajisikia kujitetea. Vinatokea vitu vya kujitetea na udhuru. Mchungaji, sijaja ibadani, nilikuwa safari. Mchungaji, sijaja kanisani, walinitembelea nyumbani. Mchungaji, sijaja kanisani, niliitwa na mteja. Ina maana mteja ana maana kuliko ibada. Mchungaji, sijaja ibadani, nilikuwa na kikao. Thank you. Mchungaji, sijaja ibadani. A lot of things. And now it comes like for a pastor. Watu wa Mungu, the time is coming. Kuna watu watakuwa wanakaa, hiyo parking hapo haitakuwepo. Tunaendelea kuongeza viti, sio kwa sababu hatuelewi tunachofanya. We know. Tunaendelea kuongeza viti kwa ajili ya watoto na kwa ajili ya overflow ya nje. Kuna saa hatutajua kama umekuja kanisani au umekuja. Naomba nisikie. Ninapokuambia haya sio kwa sababu nakuhitaji mimi sana, ila Mungu aliye ndani yangu anakuhitaji sana. Mungu akubariki kwa kumpigia Yesu makofi. I mean it. God needs you so much.
Kumbuka hii dunia ni kampeni, shetani anakutaka na Mungu anakutaka. Wewe ndio mali asili yenyewe. And God is looking where you side. Unaweza ukajihatarisha kwa ajili ya Yesu. And now unatoa udhuru. Hata vitu vingine ambavyo havina maana kabisa. Kwa nini hujaja kanisani? Nasikia tu uzito. Maana mwingine wewe analala. Nao ni uzuri huo. Mwili umechoka mchungaji. Kwa nini unalala? Hey, kwa nini unalala? Nauliza kwa nini unalala? Ni huyo hapa anayelala jamani. Nasema kwa nini unalala? Uchovu? Umesikia amesema ndio uchovu. Listen, hauwezi kukosa cha kujieleza na kujitetea. But let me tell you something. Unakumbuka Adamu na Hawa walipojitetea mbele za Mungu, ndipo waliadhibiwa. Udhuru mwingi ulio nao wa ibada na mafundisho, ndio maana unatesekaga kwenye maisha yako. Shetani amefanya namna hiyo ili usipate neno. Kulikuwa na watu wawili waliojenga nyumba. Mmoja alijenga juu ya mchanga na mwingine alijenga juu ya mwamba. Biblia inasema wale wanaolisikia neno, ndio yale maandiko niliyokutajia pale. Au sijakutajia maandiko? Nimekutajia, si ndivyo? Wale wana nihakikishe. Luka sura ya ngapi? 14 mstari wa 33. Anasema yule aliyejenga kwenye mwamba ni yule aliyelisikia neno la Mungu na akalifanyia kazi. Alafu kuna andiko lingine pale anasema kuna mbegu zilipandwa, zingine zikadondokea kwenye nini? Udongo mzuri, zingine kwenye miamba, zingine kwenye miiba. Anasema zile zilizodondokea kwenye miiba ni wale waliolisikia neno la Mungu, alafu wakazongwa na shughuli za maisha, wakawa bize. So tuna walokole wengi ambao neno la Mungu linapandwa lakini wao ni miiba. They have no time for the service.